Mimi nilikuwa nalinda
Himaya nini? Himaya nini?
Himaya yako chifu.
Malkia! Malkia! Ah!
Abe mume wangu, kuna nini tena huko?
Ona! Ona sasa. Nimejawa na walinzi wapumbavu tu. Wanashindwa kulinda watumwa. Ah! Ah! Azuma, umefanya nini? Ah! Ngwele. Hao wote inabidi niwaue.
Ah, hapana mume wangu. Usiwaue. Mfungulie tu huyu mshirikiane ili mjue mnampataje mtoto.
Ah! Ngwele.
Naam chifu.
Mfungulie. Ah!
Mpwangu, vipi tena, mbona mbio mbio asubuhi yote?
Afadhali mjomba nimekukutia hapa.
Matatizo gani hayo?
Sasa Joani amekamatwa.
Amekamatwa?
Ndio.
Kwa hiyo tuache kwenda shamba, nataka tushughulikie swala hilo.
Sasa tutafanyaje mjomba?
Hatuna budi, inabidi tusubirie uamuzi wa chifu.
Haya, sawa. Kwa hiyo tunatakiwa kurudi nyumbani sasa.
Ndiyo mpwangu, mimi sina cha kufanya. Hatuna budi mpwangu, inabidi tu turudi.
Ndugu yangu Kisinde. Kisinde ni mtu wa muhimu sana. Asante sana kwanza. Asante sana. Najua haikuwa rahisi. Lakini nagundua kwamba wewe sio mlinzi wangu tu, bali wewe ni ndugu yangu na msaada wangu.
Kobelo, haina haja kunishukuru sana kwa sababu nimefanya moja kati ya majukumu yangu, na kitu ambacho ufahamu, sikuwahi kujichukulia kama kijakazi, kwa sababu ulinifanya kama ndugu na nikufanya kama ndugu yangu, na ndio maana nikatumia jitihada kubwa kuhakikisha mpaka leo hii uko hai. Hivyo basi usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Nashukuru sana. Lakini pazuri. Nimepapenda. Yaani huku tutakuwa tunashinda shinda tu na wanyama wanyama huko. Visungula sungula, viswala swala huko.
Ya, huku umetulia wewe. Hapa kikubwa tuangalie tu wapi tunaweza tukapata maji, maana ndio cha muhimu.
Jambo la muhimu sana. Wanasema maji uhai, ila ukizama unakufa. Maji yana umuhimu sana. Hapa tujue maji yanapatikana wapi.
Naomba utufungulie.
Yaani kirahisi hivyo mlinzi, tunaomba tufungulie.
Naomba tufungulie, sisi hapa tunaumia sana.
Japokuwa maumivu mnayopitia, lakini chifu wangu akijua ataniua.
Hapana, hawezi kukuua. Ukishatufungulia sisi hapa tutaondoka mbali kwenda kuanzisha himaya yetu mpya.
Yaani himaya nyingine kivipi?
Ila kule sisi tutakuwa haki zetu. Naomba tufungulie.
Unanithibitishia wakati tena wewe ndio ulikuwa mgumu sana kunigia mambo fulani, au sio wewe?
Kuna nini kinaendelea?
Malkia. Malkia. Kwa namkazakaza kamba kidogo maana kamba zimelegea.
Uko na wakaza kamba? Mazungumzo yenu yote nimeyasikia.
Hapana Malkia. Sio hivyo.
Jaribu kufanya huo ujinga wako. Utanitambua mimi ni nani.
Azuma, shida nini?
Nyie hamjahisi chochote? Mbona mimi sijahisi chochote?
Unajua wewe ni muoga muoga sana. Bora tungeendelea na safari.
Nimemkumbuka sana binti mrembo. Natamani twende tukamchukue tumlete huko. Kibidi tuishi naye huko.
Kobelo, mbona unapenda kucheza na hatari ya kifo chako? Yaani tuko porini bado juzi tunatokaje umeweza kumkumbuka tena binti mrembo. Kwa nini?
Ulichokiongea umekisikia ama tu umeongea kama umeropoka? Kwa nini unapenda kuongea vitu ambavyo hapa nilipokosea wapi? Nilipokosea kitu gani? Naomba unisikilize. Anatakiwa binti mrembo tukamchukue tuje tuishi naye huku. Kwa nini unapenda kunipinga sasa hivi? Nimesema nimemkumbuka. Wewe kitu ambacho kinachofanya unipinge kitu gani? Mbona uchukulia kama mimi chizi? Ha? Ha? Wataba. Ha?
Kobelo. Kobelo.
Chukua maji. Hata mimi pia napata maumivu makubwa. Chukua maji.
Mimi sitaki maji, bora tu mje mniue.
Kunywa japo maji.
Sitaki
Hata mimi pia nawaonea huruma sana, lakini sina budi, kwa sababu hata yeye chifu mwenyewe hamthamini mtoto wake Kobelo.
Mimi nishasema sitaki maji mimi.
Kunywa maji
Toka nipate mje mimi hapa mniue.
hata kidogo.
Ah, shia poa. Mimi najua ni hasira tu za baba. Sidhani kama anaweza kuniua.
Yaani kwa babako iwe hasira au vipi, angekuwa kweli.
Ila kabla hajaniua yeye, mimi mwenyewe nina mipango ya kumuua.